Sisi tunzoea kuwa msemo kuwa kubali ukatae ama kataa ukubali, lakini ni hivi. Sasa mimi nasema wazi, chini niwaambie, kama kukataa tunzoea sisi, jambo kama la sawa twakataa, lakini tukatae tutakavyokataa, lakini wacheni niwaambie, ulimwengu na walimwengu wahitaji himaya ya khilafa, wahitaji ngao ya khilafa, wahitaji khilafa, na hilo ni jambo la haki, hata kama tunzoea kukataa, lakini kuwa na khilafa basi kutanusurika damu kumwagika. Kuwa na khilafa uchumi utanusurika, watu wataepukana na dhiki za kukamuliwa. Leo kila siku watu wakamuliwa. Leo utapata utenda dukani utanunua unga shilingi 50, kesho wabeba na 50, ukitamaka ushapanda. Yaani mkoa hakuna kisimamo kizuri kwa masala ya kiuchumi. Kupatikana kwa khilafa, nidhamu ya kijamii itatengea. Jamii zetu angalia leo zilivyoharibika. Vijana washerati. Leo kumeingia chwa nini TikTok hizo. Maskini, ingia uone mambo balaa. Ingia jamani uone balaa. Watu bala kutumia kwa njia nzuri kama tunavyotumia hii kuelekezana. Leo kila mmoja ana vituko vyake. Utapata mtoto wa miaka 7 10 ati atoa ameigizia nyimbo ya mtu fulani, msanii fulani atoa nyimbo, antia sigara mdomoni, atoa na puani, naye wafanya vile vile. Anachukua kidude chake kama shisha kama nini, atia alafu atoa. Baba hajaona kitu kama hicho, lakini si sigara kidude tu. Wallahi, nidhamu ya kijamii yatengea inapokuwa kumpatikana na khilafa. Kwa sababu hili likisema hiki ni haramu, huwa ni haramu kikweli kweli, hakuna masala ya hongo. Angalia jamii zetu leo. Watoto saa zote watu usipite kichochoroni. Zamani kichochoroni pia si haba, kichochoroni sawa uko peke yako tambaka. Leo njiani saa 8 za mchana tunketu utapata jamaa mpita tayari, jamaa shakuja mpiga ngeta. Kichwa mfukoni kitatolewa. Nidhamu za kijamii hizo. Serikali zipo, lakini jamaa wafanya wa kufanya. Tuangalieni kwenye serikali za khilafa zapatikana haya. Kwa sababu ile ambayo kwamba ni haramu ni haramu, lakini kweli kweli ndugu zangu. Tukisema huyu atakatwa mkono kwa sheria hii naye atakatwa kweli, bora sharti zintimia. Leo angalieni matusi, leo paka kuimba. Hati kuna viongozi na kuna kiongozi na viongozi na watawala. Leo watu watoa manyimbo ya matusi yapigwa hadharani kwenye masherehe kila pale zapigwa, mtoto yaigizia. Achuchucha sijui nini nini, watu ha jamani, sijui ikiungana yake na ya nani, astaghfirullah alazim. Alafu kuna viongozi hapo ambao kwamba wataka viongozi kama hawa wasimamia maskuli ambao kwamba wataka watoto wakue vizuri, kesho waje kuwe viongozi na wao. Ama mtaka watoto wenu peke yake ndio wawe viongozi? Watoto wetu kumwachia free wafanya wanalotaka. Mko wapi viongozi ambao mtasimamia masala kama haya, wenye kutoa mashairi watoe mashairi mazuri? Lakini hayo hayo mabaya ndio mwayakuza. Kama viongozi mnawapa sapoti, wanakuwa matajiri wakubwa wakubwa, hati kwa sababu wametoa nyimbo tu ikiungana yangu na yake, tayari ushamkuwa anatoa jambo zuri, unamkuza ule msanii, anakuwa mtu mkubwa, anakuwa na pesa zake kwa sababu hiyo. Lakini huyo atakayeimba maadili mazuri, akazungumzia kuhusu nyimbo, shairi lake likazungumzia kuhusu shida, lengo na shabaha kuwakumbusha nyinyi viongozi mtengezee bwana. Viongozi wakatoa shairi la kuhusiana labda kuna mafuriko huku kwetu, muje mtu shule. Hakuna, huyo msanii huyo atakuwa fukara milele na milele. Lakini akija msanii akaimba nyimbo yake ya vituko, akaeka wanawake tuputupu, basi huyo atakuwa bilionea sasa hivi. Hali ya kuwa kuna madaktari ambao kwamba wao wana manufaa katika ulimwengu leo. Kutakuwa na wagonjwa watatibu, watapoa, kutaonesha manufaa yake. Ndio daktari kama huyo hata hana thamani zaidi ya mwimbaji, hana thamani juu ya mchezaji mpira ambaye uchezaji mpira ni ubinafsi wake peke yake. Atacheza yeye lakini sinufaiki.
Tuangalie walimu.
Tuje kwa walimu vile vile. Mwalimu huyu ndo ankufanya wewe kuwa kiongozi umpitia kwake. Mwalimu huyu ankufanya wewe ukawa daktari. Mwalimu huyu ndio ikawa sababu wewe leo wapeleka ndege. Lakini pesa unazopata wewe sio unazopata yeye. Yaani vile vitu ambavyo kwamba vastahili vikuzwe ndio vizamishwa, na vile vitu ambavyo kwamba utakana viwe vya kawaida, labda mtu apewe tuzo tu la kwa sababu amfanya nzuri basi tutamtunza. Waswahili wasema mcheza kwao hutunzwa. Umeimba vizuri mfurahi, toa kitu mfukoni uende ukamtunze, lakini usimwekee kiwango fulani kambe kuwa kitu chake kina manufaa makubwa. Haya, kuimba Na huyu mwenye kusomesha yupi mwenye manufaa katika ulimwengu? Kuimba na huyu mwenye mtibabu ambaye watibu watu, yupi mwenye manufaa? Leo mtu wa ubinafsi peke yake aimbe yeye, lakini sisi tutoe pesa zetu nyonyorwe mpaka uchumi unakuwa tabu, kwa sababu kwa mtu fulani apate pesa. Leo masimu mutuletea, alhamdulillah atufaa, lakini pale pale munjenga watu ni kwa kila mmoja ingia kwenye internet kwa sababu ya waimbaji tu fulani, vile mvyojenga watu. Yale mambo muhimu mtuoneshe. Ndio mwisho wa kwisha mwacha vijana wetu mkoa shikana ngeta huku, hana, yataka kuingia kwenye internet hana, yataka simu nzuri, pesa hakuna, makazi hakuna, aje yuaiba ili apate kile alichokitaka. Lakini viongozi namna kujenga watu na kuwapa njia ya kujitafuta. Maana njia si lazima ati mtufungulie makampuni tu nyinyi kwa ndo mtutie pale. Hayatoshi, hata mkafungua mangapi hayatoshi kusafi. Lakini mkatuonesha njia kama Mtume alivyoonesha kuwa mtu ankuja ana shida fulani, akaja Mtume mpashoka ambaye nenda katafute kuni uvunje zile pale. Basi huyu bwana hakurudi tena. Alipoonyeshwa njia ya kufanya kazi hakurudi tena, na ikawa na manufaa na manufaa na manufaa. Leo vijana wetu wavivu, angalieni mitaani kwetu kuna mashamba ya misitu tele. Je, mngetukuza namna kufeka na kuweza kuyapanda yale? Lakini mwalemaza watu, chakula kitotoka sehemu moja tu. Lakini watu wangepewa fikra ya kuweza kujikuza. Tunkwenda siku na sehemu tulipita mpaka pale sehemu ya kupitia kuna kijinjia tu, nyasi zote si nyasi isipokuwa vitu vyenye manufaa, kama si mboga mahindi, kama si mahindi ni mtama. Lakini kwetu misitu tu. Utapata mtu anyakua ekari karibia 1000 anyaeka tu, wakati kwa kumwenzake unapata tabu, wengine maskota. Mashamba kama haya sawa yabakie kwenu, kwa nini mtukuze tu bwana jamani, bila mna la kufanya? Tuwapa mashamba, lengo la shamba mulime mupate kitu cha kuweza kujiendeleza, lakini mashamba yabakie kwa miliki zenu vile vile. Tukuzeni, tutafute njia ya kufanya watu wachangamke. So kila siku nyinyi mufanye jambo, oh, mchukue pesa huko, mupe mwasema je kukuza vijana, mwafungulie madrive siku mbili tatu, pesa nyingine mshazitia fukoni.
Shehe, ongelea talanta.
Ah, talanta.
Ongelea talanta.
Vipaji kitu muhimu, na watu wakataze vipaji, lazima tukuzane vipaji. Lakini vipaji itakana pia maadili yaweko. Kuna watu wana talanta nyingi, lakini sasa utapata hao wenye talanta pia. Ukimwona mtu ana talanta kwamba ina maadili, pia maskini haya hoi. Lakini ile talanta yake ambayo ina maadili, maana kama waimbaji ni talanta pia kuimba. Lakini kuna watu wanaimba kwa maadili mazuri, lakini hawa ndo ovyo. Kuna watu wanatoa vipindi vao vizuri vizuri ambaye vina maadili mazuri na mwelekeo, basi huwa hawa hawaangaliwi, hususan huku kwetu. Vijana wajitahidi sana kwa kila njia. Labda mwana ndugu yangu mjaribu tena kuongezea masala kwenye hizi talanta, maana ni hii naona ni bahari yenu ni vijana. Sasa jaribu kutaka kutoa mwito wako na kwa masala haya.
Naam, shukran. Shukran, shukran Shehe. Shukran sana kwa kuniamini kwamba ndio, huu ni bahari yetu, hii ni uwanja wetu.
Ndio, maana bahari yenu. Ndio.
Naam. Shehe, mimi nikiongelea upande wa talanta.
Ndio.
Upande wa talanta mimi ningependa kusema sana viongozi wameiwachia kabisa talanta.
Ndio.
Mimi kitu ambacho kinaniuma zaidi ni kwamba hawa viongozi wetu wamebezi sana kusponsor ama kufund zile talanta ambazo ni za kujilazimisha ama ni za kujionyesha tu wao wenyewe kufaidika.
Ndio. Ndio.
Wewe unaona kiongozi anafund mwanamuziki. Mwanamuziki amekuja mahali pale kuonesha mauchi, anacheza kiasi ya kwamba wanawake ameweka hapa, ameweka hapa, kitu ambacho hakileti maadili kabisa katika jamii.
Ndio.
Lakini unakuta viongozi wanatoa pesa mingi sana pale kuwapatia wale wanamuziki. Lakini mchezaji mpira hapa ambaye yeye anajikaza, anajikakamua kutumia nguvu zake, ujuzi wake na muda wake, imagine anaenda tu anabaki tu hapo kwenye uwanja wao, anacheza, anang'ang'ana, angalau awe atapata kuonekana kule mbele na kufaidika na yeye mwenyewe ajisaidie. Ndugu zangu, vijana wetu wameachwa sana, wameachwa, wanang'ang'ana, lakini hata ile morali ya kuendeleza vile vipaji inakufa kabisa. Tuko na vijana wengi sana ambao sasa hivi wamekuwa watu wakubwa, wameanza kule chini kucheza mipira, kujihusisha katika drama, kujihusisha katika music, kujihusisha katika mashairi, kujihusisha katika uigizaji. Lakini wapi? Mtu unaangalia kiongozi wa hapa Kenya, kiongozi wa hapa Mombasa ama hapa Kilifi ama hizi kaunti za hapa Kenya, ana sponsor ama analeta mwigizaji kutoka nje ya hapo, tutasaidika vipi?
Shehe, inaniuma shehe, lakini naamini kabisa kupitia hii video ambao tumeelezea, naona viongozi wataiona, viongozi wabadilike, viongozi wachukue hili jukumu lao, waone ni njia gani wanazifanya ili kufanikisha haya masuala.
No.
Naamini kabisa itapunguza hii hali ya ukosefu wa ajira, kwa sababu mtu akiwa na talanta yake imemsaidia, si lazima apewe ajira ofisini, katika ofisi labda za kaunti za wapi na wapi, lakini ile talanta yake yeye mwenyewe inampatia riski. Kwa hiyo wakichukulia maanani hili swala shehe, basi tunaona tutapunguza hizi ukosefu wa ajira.
Ndio.
Ama unaonaje shehe?
Hakika kusema kwako kijana wangu, na Mwenyezi Mungu akubarikie kwa hilo. Isipokuwa tufahamuni ndugu zanguni, fani ziko nyingi.
Ndio.
Sawa. Ikiwa leo tuzungumzia masala haya ya mipira jambo nashukuru bwana ngusia, lakini viongozi wallahi tena hawa vijana wetu nyinyi wadanganya sana. Hatujituanzishe kijiligi, mshindi kuna 100,000 ama 200,000.
Bana,
Wachezaji mpira wako karibia 20 ama 40. Zitafana nini hizo? Baada ya kucha pia hamwapi hata mwelekeo. Maana unajua huyu mtoto hana cha kukila. Ampige kama ni hiyo ligi nani mwezi mzima. Sawa? Kiatu anunua mwenyewe, soksi anunua mwenyewe, jazi anunua mwenyewe za kuchezea mpira. Alafu hajamwekea ati sijui mkishinda shilingi 50,000 ama 200,000 ama 3. Basi mkajiona mfano maskini vijana wetu wakaona kuwa shughulikiwa sana.
wakisikia 200,000 basi wanaona wamepewa pesa.
Bwana. Alafu ujue jambo hilo tuseme kwa mwaka mara moja ama baada ya miaka miwili ndio jananio. Kiasi ya kuwa hata ukaziweka.
Sana sana huwa zinaletwa wakati wa kampeni,
Tena hata mfano akasema zichukusanya wafanya jambo, hawa aliezi.
hawezi fanya lolote.
Lakini jamani, hii michezo kama tulivyosema, tutunzeni, tufanye kuwa ni furaha ya kuwa mtu amfanya ukampa ile tunu ya kumtunza.
Yaani cha muhimu wale wachezaji kwa uwanja wanacheza wachezaji 22.
Lakini na ndio.
Kila mmoja anang'ang'ana kadri ya uwezo wake, apatie ushindi timu yake, na yeye mwenyewe aonekane kwamba huyu yuko bora zaidi ya mwingine.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye mwenyewe akipata akichukuliwa ama akipata zawadi yeye binafsi, alafu na timu pia imezawadiwa, tutakuwa tumefanya jambo la maana kuliko kupeana tu 100,000 kwa timu hiyo moja, 100,000 wachezaji ni 30.
Na wale wengine wabaki na ndaa zao maskini.
Hiyo itakuwa imesaidia nini?
Hapo basi ndugu zangu, kwa hivyo twasema hii ni tunu ambayo kwamba mtu utamzawa, ile ni kitu kama zawadi ya kumzawadia, lakini tutafute njia ya kuwa wasitosheke na kile tu peke yake.
Tuwatuze. Ndio.
Lazima watu wajishughulishe.
Sawa.
Ile mchezo ni kitu cha ziada. Alafu utashangaa mwaleta mipira wakati kwa pia viwanja hamuna huku kwetu.
Hapo ushasema shehe.
Vote mshavishika shika.
Ndio.
Vote mumvishika.
Ndio.
Kiwanja cha kucheza watu 12, achwani watu sijui 12 12 au 11 11. Mkiwanja ambaye kwamba ni cha kucheza hata vijitoto, ndio watu wazima hawajacheza kiwanja kama hicho.
Tena hapo katikati kuna miti.
Haya, alafu kiwanja chenyewe pia labda ni cha mtu binafsi na serikali ati ziko. Viongozi muko, lakini watu watumia viwanja vya watu binafsi. Serikali hamuna viwanja mlioandalia watu. Leo tuzungumza masala hawa, kitu tuzungumza fani nyingi, michezo mingi ambaye hapo. Kwa hivyo nyinyi ambaye mna fani nyingine nyingine pia tutakuja wagusia insha Allah.
Ndio. Ndio.
Leo tumeanza na masala haya.
Ndio. Naam.
Wabillahi tawfiki ni upande wangu.